Yaani hamniwezi hata mkitembea bila nguo, hata mkiwa utupu, mimi hamniwezi. Mimi ndo dabonge, nyinyi matawi, mimi shina. Nyie muogope.
Ehe, na mimi niachia watu natafuta hapo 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 hapo.
Njoo. Njoo.
Kwa nini? Ehe, mlimwambia kakangu wewe. Mlimwambia kakangu. Tulia, baba niachie. Tulia. Kakangu ulimwambiaje? Tulia. Mlimwambia kakangu na mimi sasa kwa sababu yeye sio malaya. Babu niachie nashughulikia. Tulia.
Mapenzi ni siri, mshangazi anakonda, anaweka vijana roho juu. Wale wa mwaka 2000 wanatamani kusubu, anawakamata kwa tabasamu, moyo unaruka juu kama ndimu samba. Mshangazi anakonda, Mowek ni hatari, anafanya vijana wa shule wasoma karatasi. Oma, mshangazi anakonda, minashindwa kujizuia. Weekend tukutane Coco Beach na driver.
Singeli yangu iko poa. Sasa katika kitu ambacho unataka nikifanye leo ni kukwambia mambo ya msingi. Wewe mimi sipendi kuona ukiwa unaoneaonea. Sipendi kuona watu wanakusema vibaya, yaani wanakusengenya, yaani inaumia, inachoma. Kitu kinasikitisha, yaani naumia, naumia. Yaani nimemkuta yule siyawezi, eh? Akiwa na wewe mwenzie sina nyama. Yaani kwanza nilichostaarabu unaniambia wewe unataka kuolewa. Unataka kuolewa bila kuniambia. Halafu tena wananiambia naye kuoa wewe mokota makopo. Sasa nikajiuliza, Mokota makopo ataweza kulipa mimi hela ya pombe? Lakini inauma, inachoma hiyo. Nikajiuliza wanachukuliaje hizi familia yetu, wanaionaje? Wanaionaje? Mpaka sasa waanze kukusema wewe mokota makopo. Mbona uongee chochote?
Yeah. Habiba huyu Habiba timu na siawezi.
Unaogopa kwani?
Wewe mpumbavu ni wewe, nafikiri mimi sina nguvu kama wewe. Ushaishaisha na pombe. Mimi naogopa wale mbwa wale. Yaani wale nawapiga mpaka wanalala chini. Mimi naogopa naenda kuwatandika wote. Yaani kwanza wananiambia hivi ni jambo la ukweli au unaongelea pombe kwa sababu ushalewa?
Ndio nilijuaje mimi kama unataka kuolewa?
Lakini kweli wewe uliajuaje? Wako mtaa gani kwanza niondoke sasa hivi?
Hapo hapo. Hapo hapo. Nakuaminia. Lete, ni mimi nakusaidia kufanya. Kanionyeshe shule. Nenda. Yaani kina chapi. Nenda.
Humu ndani mnishabana. Funguo naondoka nayo. Maana yake sio ukaniibia cha kuniibia. Nishafunga hapa. Nimesahau.
Aibu naona mimi. Leo umefunga kumbe mlango upo wazi.
Mimi nilikuwa sijabana vizuri.
Tu unajua.
Naenda huko huko.
Alafu aibu naona mimi. Yeye mlango kafunga. Au ndio mimi nitaenda kuchukua ubwabwa. Wewe nenda. Mimi nabaki hapa yeye nakaa. Nasubiria tu marehemu aje. Maisha matamu. Unakunywa pombe, kisha nyumbani.
Hivi si unajua kama natoka na rafiki yako?
Sasa wewe unavyodhani tena unaona nataka tena nitoke na wewe. Hivi itakuwaje unavyoona?
Lama bwana, acha mdomo wako. Dabonge alikuwa anakupa nini? Dabonge na mimi ana tofauti gani? Tena utakuja kusema nilichelewa wapi. Nitakavyokupa mambo moto moto, nitakavyokupa mambo nyeti, nitakupa mambo ambayo ya mambo ya mjini. Siku hizi kila mtu anabadilisha pateni kwenye simu yake. Utakuja kujuta Lama wewe.
Hapana kwa kweli. Kwa sababu mimi natoka na rafiki yako, alafu pia isitoshe mimi rafiki yako nampenda sana. Kwa sababu yule rafiki yako ni mshangazi alafu ni mwamba. Tofauti na wewe.
Kwa mahusiano gani uliokuwa nayo? Kwa unafikiri watu watujue habari zako? Unahangaika tu hapa mtaani, Dabonge kashakufukuza. Kama kashakufukuza, acha kuona aibu. Watu wengine hupo tunataka hizo fursa. Kwa hiyo changamkia fursa kijana. Sasa sikia la mapala. Chaguo ni lako. Kubaki na Dabonge au kuja kwangu. Nani atamfunga paka kengele?
Hawezi.
Niambie shoga yangu.
Hivyo unajiona uko sawa kweli? Toka nilivyofika hapa udugu wangu, baada ya salamu tu, we ni mtu wa mawazo, unawaza. Unachokiwaza kitu gani? Hebu niambie kwanza udugu wangu, una nini? Eh? Kipenzi changu sijakuzoea hivyo. Una shida gani?
Habiba, mbona mimi nipo kawaida tu. Si hawezi yule yule unamjua wewe. Sina mawazo hata moja, ila wewe tu hofu yako shoga yangu.
Hivi mimi unataka kuniambia mimi sikujui? Unaifosi furaha hali ya kuwa huna furaha. Na kujua vizuri ujue siawezi. Hauko sawa wewe. Niambie una kitu gani ndugu yangu?
Habiba, achana na hizo habari kwanza. Hivi nitamtafuta bi mkubwa baadaye nimpigie simu, utakwenda alikuza muda gani? Ulitimia miezi kwani, maana una maneno. Umenishinda tabia Habiba.
Kwa mimi ukiwa sawa sikujui. Na kuona kabisa uko sawa kipenzi changu kweli nilizike.
Niko sawa shoga yangu, niko lele lele.
Haya.
Aya, niambie.
Shoga yangu kama unavyonijua. Hapa mama. Mimi bila hapa hakuna story. Hapa cha kufanya ndugu yangu kwanza twende sokoni. Tukirudi dada, tuingie jikoni. Tena jikoni naingia mimi mwenyewe. Si unajua mimi masuala ya kupika. Chapu kwa. Tunapika, tunakula, nikimaliza hapo dada, tunapiga story. Na ubuyu uko.
Nishushe pumzi maana nikwambieje, si shoga yangu. Yaani leo ekaeka za uko nje. Uko nje jua lilivyobatuka hivyo. Wala sijisikii kwenda nje.
Unaona mambo yako eh? Siawezi, unaona kwamba leo haupo sawa. Nikikwambia wewe haupo sawa unakataa. Angalia kitu gani sasa unachotaka kukifanya. Mimi toka lini nikatembea peke yangu? Hali ya kuwa unajua kabisa nilipo mimi ndio upo wewe. Au unataka nikakutana na yule cha pombe aanze kunichamba, si ndio?
Wewe unahofia wale wako salazi? Kama mtu na dada watu washajisha kabisa wajulikana hapa kote wajulikana kama wale wako salazi. Lakini kuchapa mtu anaona kawaida tu ule cha pombe. Bwana kuwa na amani, nenda udugu wangu. Mimi si kutoka nje leo.
Wewe uko sawa.
Mshangazi anakonda wawika vijana roho juu, wale wa mwaka 2000 wanatamani kusubu, anawakamata kwa tabasamu.
Hey! Huku! Bahati huna. Bwana wa maana huna.
Huna.
Nyota huna. Alafu unabaki tu kuhangaika hapa mjini. Watu wazima wenzio unawaacha huko, unachukua watoto wadogo ambao saizi zao watoto 2000. Utakosa kukute mtaani, yatakukuta hayo na mengine mbwa wewe. Ulivokaba ukijusa wakati kupiga chafya. Hivyo unijui wewe. Ulivyoongea siku zako na nimekalia kimya wewe. Yaani wewe na yule dawa yake ipo jikoni. Siku yako hii moja utakuwa kama miogo sasa vizuri, utajijua mwenyewe kama miogo au magimbi. Ila siku hiyo utajua kama macho yamebadilika kope au mchele.
Siyawezi udugu wangu, umesafisha jiji, ila ngoja mimi nimuonyeshe kazi. Mtu mzima ovyo unatembea na watoto wadogo, unaletewa Kigoma, unadaiwa madeni ya aibu yako, baada ya kulipa deni unafukuza bwana. Hivi wewe mwanamke umesuswa.
Na huna pesa huna. Mna uhakika nacho mnachokiongea? Mimi bwana nimemtimua mwenyewe. Mimi Dabonge nakata mti naweka mti. Yaani mti vile vile mzima mzima naweka afu nakata mti. Nyie vipi? Hapo mliko mnanuka jasho. Za kwapa shuti zinawatiririka, perfume ya 2000 inawashinda. Hey, bwana una mmeona la maana bwana. Sio bwana, Sio nani? Yaani nyinyi kwa akili yenu timamu mnakaa mlikuwa mnamwaza ule kibenteni. Wewe ulivyokuja kwangu siawezi, ulivyomuona ule kibenteni nilikuona udenda ulivyokuwa unakutoka. Nilikuona macho alivyokuwa nakutoka, afu ukikaa eda bonge anakuwa na watoto wadogo, sio nini, na kadi lake la kliniki. Uliambiwa mimi namnyonyesha? Uliambiwa mimi shangazi yako mama yake mdogo? Alikozaliwa nilikozaliwa kila mtu hajulikani. Tumekutana hapa mjini. Ona pua zilivyofunuka. Yaani hamniwezi hata mkitembea bila nguo, hata mkiwa utupu, mimi hamniwezi, mimi ndo Dabonge. Nyinyi matawi, mimi shina. Nyie muogope.
Ehe, na niachia watu natafuta hapo hapo hapo.
Njoo. Njoo.
Kwa nini? Ehe, mlimwambia kakangu wewe. Mlimwambia kakangu. Tulia, niachie. Tulia. Kakangu ulimwambiaje? Tulia. Mlimwambia kakangu na mimi sasa kwa sababu yeye sio malaya. Sababu yeye sio nashughulikia. Tulia.
Hivi Jeni, hivi mtu akitaka kuwa na mahusiano hivi anaanzaje anzaje?
Kwa mpaka anauliza hilo swali na maana kuwa hujui au ndo unajifanyisha?
Hamna, mimi nimekuuliza.
Ah. Okay, sawa. Mimi mwenyewe sijui.
Sasa Jeni, mimi nimekufuata wewe kwa sababu wewe ushaanza na wewe ushaanza kuota hizo. Kwa sababu unajua. Alafu mimi nataka nijaribu kwako kwa sababu mimi nakupenda mimi mwenyewe.
Na mimi? Yaani mimi na wewe.
Nakupenda.
Hivi una kazi ya kufanya? Au unavyojiona una haja ya kuwa na mimi? Niangalie nafanania kuwa na wewe? Eh? Kweli ulivyosema hujui maana ya mapenzi, na ni kweli hujui maana ya mapenzi. Sasa nikupe tu kitu kidogo. Nitafutie mtu akufundishe. Akishakufundisha mwambie akutafutie na wewe mchumba, sawa? Maana uendani na mimi. Naangalia hadhi yako, sawa?
Lakini mimi nakupenda.
Nasemaje wewe?
Yaani ningekuwa na uwezo dunia nzima ingejua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Yaani wewe unajulikana mtaa mzima ni mtu wa kutwa kucha na wanawake. Nashangaa leo umetembea peke yako. Yaani nakushangaa. Unajua nakushangaa?
Wale sio marehemu zangu, marafiki zangu.
Wewe tafuta watu wa kuongopea. Sio kila mtu wa kumuongopea, sawa?
Wallahi mimi sikudanganyi. Sikudanganyi, mimi nakupenda.
Kamuzu Banda, pombe mbele,
Sipendi kukaa nyumbani. Imeisha. Wewe umerudi tena? Tena uko salama. Nilijua labda utakapokwenda huko nitapata taarifa tu nijue kwamba nazika au nasafirisha. Maana hii nyumba nataka nipige bei.
Ngoja siku yake utazilipa hizo. Hizo wanaume zote hapa chakula utazilipa. Ama mtu anakupa kitu cha bure na mwanamume mwenzie nikwambia taarifa yako. Unaniangalia ndio sina umesikia? Alafu nijua utakuja maoni unakuja mzima. Kwa hivyo kuja kunipa maneno mbele unajua mimi nitapoa nitaka chini. Kazi yangu ni juu yao na mbwa wako bahati yako tu amenikimbia, lakini kutaka niwakanyage, yani wewe mwenyewe pia ungefly na show.
Yaani shoga yangu kazi unayo. Kwa staili hii kazi unayo sio ndogo. Ha! Haya na hii mikamba chini kashindwa hata kununua mkanda inakuwaje?
Akinywa mzigo wote unashuka, yani haja kubwa mpaka chini nabuzika, maana anafunga kamba hiyo.
Nipa pombe mimi natumia hela zangu.
We koma wewe. Koma. Unanikonyeza mimi wewe? We una hadhi ya kuwa na mimi? Ha! Hivi leo siku gani leo? Mbona nina mkosi mimi na watu wa ajabu kama hawa?
Shoga yangu mimi naondoka. Siku ya leo kwangu imekuwa mbaya. Acha nikapumzishe kichwa changu. Hii shida ulokuwa nayo malizana nayo mwenyewe. Mimi siyawezi mambo haya. Siyawezi kabisa. Kama jina la yule mshenzi, siyawezi mambo ya huyu.
Na ndio maana ndugu yangu nikisafiri na tagati kwako, ndio uone nilivyokuwa na kazi. Yaani wewe angeshughulikiwa tu na naomezea akitulia, mimi naona.
Mnachangia. Kwa hiyo mimi kunichangia. Mimi na shoga yako mweze kunichangia. Wewe Fatuma kwanza una kesi. Leo.
Unaona kazi hiyo?
Umenipa
Alafu usiniangukie kwa mezani yangu.
wewe
Alafu
wewe subiri wewe.
na nini hapa? Sasa pombe pombe zako hapa.
Kwanza umeleta kitu. Kumbe wewe ukotoka. Mimi naingia ndani kila kitafuta makaratasi siyaoni. Kila unataka kuitaifisha nyumba yetu, si ndio? Sasa mimi nataka nini? Leo analijua anachukua nini? Ndio anachukua kila tu sisi.
Niangukie nikuonyeshe kazi, nitakubuza watu hapa mtaa mzima atakuonea huruma. Kwa hiyo sasa nilikuwa shafuga huko au mbwa isio nimeenda kwa washia moto, yani bado yeye samu yako. Na hapa hamna ugali, hapa hamna nini, utaenda kula kwa mbwa isio ambia isio.
Ngoja nikaongeze starter hapo ndo kule kunijia. Mimi
Liangalie vile. Yaani mimi bila serikali kusema haki mahakamani ipo, mimi ningeuza nyumba, ningetimka zangu. Ningelikosesha kila kitu, ningelinyima kenye. Sema naogopa kesi tu mahakamani. Nitafungwa bure kwa sababu nyumba ya ulisi. Lakini ingekuwa hamna mambo ya mahakamani kusema kesi ulisi si nini? Mimi ningebutua hapa, ningeondoka mbele huko. Mimi nishamchoka mbwa huyu. Kwani kila siku kazi ya kunitia taibu kuzalisha kugombesha kila siku asubuhi na jioni. Yaani nimemchoka mbwa huyu.
Naruka juu kama ndimu sambo. Mishangazi anakonda, oh, ni hatari. Anafanya vijana wa shule wasoma karatasi. Oma, mishangazi anakonda.
Mwanangu ananifurahishaga.
Nini mwanangu?
Au unacheza vikoba au upato.
Ah, hamna mwanangu.
Yaani ukirudi kigeto tu yani muda wote peni peni na yeye mwanangu yani.
So kweli mwanangu. Maisha leo tunaona mwanangu. Labda tuhangaike, tuforce. Kama leo unaona tupo sasa hivi mimi hadi sasa sielewi, sijala jana niuma. Wewe unadhani vipi mwanangu? Wewe unaelewa familia yangu?
Sema ujue mwanangu sio wewe tu kicha wangu sasa hivi life ugumu. Yaani mimi mwenyewe mgeto ujue ninavyoishi hata sielewi mwanangu. Mimi nikajua labda umepiga mshindo na kuja hapa na daftari nini unaandika andika, nikajua labda umepiga mshindo mwanangu.
Ah, mwanangu sasa hivi mimi sielewi kishenzi. Yaani sijui da. Ugali wangu umeondoka. Yaani basi tu nikwambiaje leo mwanangu. Kuna sehemu nilikuwa napategemea familia yangu. Si unajua bwana, maisha ya kweli nilikuwa nategemea kuna mtu nilikuwa namtegemea, ila kutokana na mazingira mawili matatu nimefeli sana. Kwa sababu wangu nipo sana hapa mwanangu. Mimi hapa nipo sana. Na hapa nyewe sielewi kama vipi mazingira yafanya maajabu mimi ni ile mwanangu.
Nacheza kweli wewe kicha wangu. Yaani mimi mwenyewe mwanangu huwezi amini. Ngoma chuma hii babu.
Wewe mwanangu je kunigaga la yako bwana.
Hi? Sana kupaje hela wewe kicha wangu wakati mimi mwenyewe sina hela, unaona maisha yetu tunaoishi humu ghetto. Huwezi amini mimi mwenyewe ujue jana nimeamka na buku ujue. Na hiyo buku yenyewe jana sijaitumia hadi leo bado ninayo, nimeamka nayo tena leo. Unaweza kuamka na buku, unaweza kulala na buku siku mbili. Kibao madaftari kibao kicha wangu.
Oa. Kuna mtu anakutana naye kwa mara moja.
Ah.
Unageuka mwanangu.
Umeanza.
Chapu unageuka, acha mapepe. Acha mapepe.
Yaani mwanangu ah, sio kweli wewe kicha wangu.
Nige basi buku mwanangu, mimi nitafanyaje mwanangu? Baridi basi tutasomana.
Mwenyewe nina buku hiyo hiyo mwanangu.
Tutasomana.
Ah, yaani kama una kazi ya maana vile eti tutasomana. Unanikocha wewe mwanangu. Geto yenyewe naona ninapoishi hapa eti tutasomana, kuna mtu kanicheki. Ah, mshikaji wangu. Halo.
Kijana mtanashati, kijana una mvuto, mwanamke kila mtu angependa kuvutiwa kuwa na wewe. Sasa hivi unalandalanda tu mtaani hauna maisha. Na mimi nilishakwambia, lakini nakuona kimya. Ina maana hujanielewa.
Sijui nikwambie nini hasa, unielewe. Unajua nini? Wewe yule ni shoga yako, best yako, udugu wako. Wewe unadhani akituona leo tupo hivi pamoja, utaweka wapi sisi uso wetu?
Wewe angekuwa nakutaka yule angekufukuza kule. Mapenzi ndo yashaisha, na kama mapenzi yashaisha, njoo nikupe kitu leo napenda, yaani nikupe mwenyewe, utasema nilichoa wapi. Dabonge achana naye, na alafu yule wewe hujamuoa yule alikuwa anafanya show tu, muda wake umeisha, mpira unarudi kwa kipa. Kwa hiyo sebenza, mambo yaende sawa. Kijana, unataka niongee vipi? Yule ni mwanamke kama mimi, anatii tatu kama mimi, sijakiona kigeni ambacho kakupa yeye, mimi nikakosa kukugaia. Kama kitandani mitindo mitindo ile ile.
Aya, sijui kitu gani unachoona kilichoko kule kwake kigeni, mimi sina ukija kwangu.
Kweli unanitaka?
Ninachotaka kujua, umekuja kunipa jibu ya ofa nilokuwa nimekupatia.
We kijana.
Mshangazi anakonda wawika vijana roho juu, wale wa mwaka 2000 wanatamani kusubu. Anawakamata kwa tabasamu, moyo laruka juu kama ndimu sambo. Mishangazi.